Anauliza Muislamu, anasema Allah akiwataja wazazi anasema tuwafanyie wema wote wawili. Kuna hadithi ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inasema mama mara tatu, kisha baba, kisha baba. Tufafanulie Sheikh. Naam, ni sahihi kuwafanyia wazazi wema wawili wote inahitajika, wa bil walidain ihsana, wazazi wote wawili wafanyeni wema. Anishkur li waliwalidaika au waliwalidayya, unamwambia Allah, yani maana unapoomba dua mshukuru Allah, ushukuru na wazazi wawili. Wasaina al-insana biwalidayhi ihsana, tukamuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wema. Na kwenye aya nyingine wasaina al-insana biwalidayhi husna, tukamuhusia mwanadamu kwa wazazi wake wema. Kwa wazazi wawili wote wanahitajika kufanyiwa wema, wazazi wote wawili inahitajika kuwafanyia wema. Naam, ipo hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam inasema kwamba mama anatangulia mara tatu zidi ya mzazi mwanaume. Ndio, zipo riwaya mbili zinanihuzurikia sasa hivi. Riwaya moja matamshi yake ni man abarru nnas ya Rasulullah. Sahaba alikuja akamwambia Mtume, nani anastahili kufanyiwa wema zaidi, kufanyiwa vizuri zaidi? Mtume akamwambia ummuka mara tatu, mama yako mara tatu. Hii inatuonyesha kwamba mama anafanyiwa wema sana. Na katika upokezi mwingine au katika matamshi mengine, sahaba akamwambia Mtume, man ahaqu bisuhbatihi, man ahaqu bisuhbatihi, nani ambaye anastahili kuwa naye zaidi kuliko wengine wote? Mtume akamwambia mama. Na katika Suratul Luqman Allah tabaraka wa taala alipotaja wema wa wazazi akafika na hama, baada ya kusema wazazi wawili akafika na hama akarukia kwa mzazi mwanamke, wasaina al-insana biwalidayhi hamalatuhu ummuhu kurhan ala kurh. Yani manake wazazi wawili tumemuhusia mwanadamu kuwafanyia wema. Kisha Allah anasema mzazi mwanamke alimbeba kwenye mimba yake kwa taabu juu ya taabu. Yote ni ushahidi wa kuonyesha kama mzazi mwanamke ameteseka sana kwa mtoto wake, basi inabidi mtoto amridhishe zaidi kuliko baba. Lakini sio moja kwa moja, sio kila siku mzazi anamtangulia, mzazi mwanamke anamtangulia baba, sio kila siku, bali kinachokusudiwa ni pale penye haki zikifanyiana zahma, ikiwa haki zimefanyiana msongamano, yani maanake baba anahitaji na mama anahitaji kitu ambacho hauwezi isipokuwa kumpa mtu mmoja. Hapo unamtanguliza mama, unamtanguliza mama. Mfano mama na baba wameachana, mama na baba wameachana au wako mbali, wanahitaji pesa kadhaa, na pesa zilizokuwa nazo ni ndogo, ukimpa mmoja mwingine hapati, basi hapo mpe mama, mpe mama. Au wazazi wote wamechukia, huyu amemchukia yule na yule amemchukia yule, kisha wote wanakuhitaji na yale mahitaji yako ukimfanyia huyu yule anayakosa, basi mtangulize mama, mtangulize mama. Lakini kuna sehemu baba anatangulia. Na mimi nimeona kwenye Shu'ab al-Iman, kitabu cha Imam al-Bayhaqi, ananukulu kwa Abu Huraira, kama Abu Huraira anasema ikiwa baba na mama wamegombana wakaachana, mama anakwambia mtoto wangu baki hapa, usiende kwa baba yako. Baba anakwambia lazima uje, na wewe huwezi kujigawa mara pili, utamridhisha mama. Hivyo basi kuna sehemu ambazo baba anamtangulia mama, pako sehemu za kisheria na sehemu za kiakili. Sehemu za kisheria ambazo zinanihudhurikia sasa hivi ni mbili. Baba unapokufa, yani urithi kugawiwa baba na mama. Baba anachukua vingi kuliko mama, baba anachukua vingi kuliko mama kwenye urithi. Hivyo basi hiyo ni sehemu ya kisheria ambapo baba anamtangulia mama.
Na sehemu nyingine baba anamtangulia mama. Mnapo yani manake mama na baba wameachana, sasa waliacha watoto, wanapigania watoto, mama anataka watoto na baba anataka watoto. Sheria inamwambia hivi, ikiwa wale watoto ni wanawake, watakapoeneza miaka 10 wale watoto ni wa baba, baba ndio anawachukua wote. Kwa nini? Kwa sababu mama hawezi kulea watoto wanawake ipasavyo. Wanaume au vibaka, vimburu vinaendaga kwa mwanamke au kwenye mbuzi ambazo hazina mchungaji. Yani manake mbwa mitu enda kurarua zizi ambalo hamna mchungaji la mbuzi. Na ndio wanaume, nyumba ambayo ni wanawake tu, wanaume wanakuwa naizoea, hawaogopi. Ndio maana sheria ikampa watoto wanawake mama baba kipindi wamegombana, wameachana baba na mama, awalee mpaka watakapokuwa wakubwa wakaolewa. Ama ikiwa watoto wanaume wakishafikia miaka 10 inabidi wachagulishwe. Wanachagua, je, utaenda kwa mama kwa baba? Wakichagua kwa mama, he wallah. Wakichagua kwa baba, he wallah. Hiyo ni sehemu ya pili ambapo baba anatangulizwa mbele ya mama kisheria. Na mpaka sehemu za kiakili, mfano unatafuta rai, baba na mama, unajua, unamjua mama yako, unamjua baba yako, unajua baba yako ni mtu wa rai, anakuelekezaga, iko na rai nzuri nzuri kabisa, maana yake kuna busara. Lakini mama ndio hivyo tena, na hiyo ndio kawaida ya mara nyingi wanawake na wanaume. Utakutana busara mara nyingi inapatikana kwa kina baba, lakini kwa kina mama busara ni ndogo. Ndio wengi, sio wote, lakini wakina mama wanasamehe. Hapo utashe mama anakupa mathalan rai, anakuambia bana muoe mwanamke fulani. Baba anakuambia ule mwanamke yuko kadha wa kadha, ule sio sawa, wewe ule mwanamke aendani na wewe, muoe mwanamke mwingine fulani. Utachukua rai ya baba ikiwa kama baba unamjua ni mtu mwenye kupatia sana, na wewe katika wale wanawake wote wawili huna rai, hujakuwa na yani manake hauko shua wapi uchukue, unataka baba na mama wakusaidie, bado utachukua rai ya baba dhidi ya rai ya mama. Huyu ni mfano wa kiakili, iko mingi ambayo ukitulia utaipata. Nadhani ili itakuwa limefahamika vizuri insha Allah. Kwa kifupi, sio kila fasi anatangulizwa mama mbele ya baba, lakini sehemu nyingi mama anatangulizwa mbele ya baba, na Allah anajua zaidi.